Habari za ulimwengu. Muktasari wa habari. Rwanda na Uganda, suluhu ya tatizo la uhusiano iliyopatikana ni 50%. Na rais wa Malawi Lazarus Chakwera avunja baraza lake la mawaziri. Na mfanyakazi wa nyumba auawa na mbwa wa mwajiri wake. Na korona inaweza kuisha mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa WHO. Na kijana mweusi aliyefungwa kimakosa kwa kufananishwa na mshukiwa mzungu mzee. Na utaweza kujua Kenya yaondoa marufuku ya safari za ndege kutoka Dubai. Habari kamili. Rwanda. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera avunja baraza lake la mawaziri. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amelivunja baraza lake lote la mawaziri kutokana na masuala ya rushwa. Katika hotuba yake kwa taifa kwa njia ya televisheni siku ya Jumatatu, rais aliapa kukabiliana na aina zote za uvunjaji wa sheria wa maafisa wa umma. Alisema baraza jipya la mawaziri litatangazwa baada ya siku mbili. Hivyo mawaziri watatu wanakabiliwa na mashtaka, akiwemo waziri wa ardhi ambaye alikamatwa mwezi uliopita katika kesi ya hongo. Waziri wa kazi ameshutumiwa kwa kuelekeza fedha za COVID kwa kazi ambayo haikukusudiwa na waziri wa nishati na kuingilia mkataba ya mafuta. Wote wamekanusha madai hayo. BW Chakwera alichaguliwa mwaka 2020 akiahidi kupambana na ufisadi. Wiki iliyopita makundi mawili ya kanisa yenye nguvu yalimwambia kuwa hafanyi jitihada za kukosha kukabiliana na tatizo hilo. Na mfanyakazi wa nyumba auawa na mbwa wa mwajiri wake huko Kenya. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 39 amefariki siku ya Jumatatu asubuhi baada ya kushambuliwa na mbwa wa mwajiri wake alipokuwa akifanya kazi zake za nyumbani katika eneo la Morilema mjini Malindi. Walioshuhudia waliambia polisi Roslyn Nafuna alikuwa amefungua mlango wa kuelekea kwenye kibaraza aliposhambuliwa na mbwa huyo Bobe wa Afrika Kusini maarufu kwa misuli yake iliyokuwa vizuri na umbile thabiti la mifupa. Kulingana na mlinzi wa zamu wa siku katika nyumba hiyo John Siria, alisikia mayowe ya mwanamke alipokuwa akishambuliwa na mnyama huyo, The Star limeripoti. Alisema alikimbilia hadi eneo la tukio na kumzuia mbwa kabla kumsaidia Nafuna aliyekuwa amelala sakafuni alivuja damu. Kwa mujibu wa mlinzi huyo, marehemu alisema kuwa anajisikia hana nguvu na angerudi nyumbani peke yake. Hata hivyo, mlinzi wa zamu ya mchana Anthony Katana aliporipoti kazini alikuta mwili wa marehemu kwenye sakafu ya nyumba hiyo. Maafisa wa upelelezi wa eneo la Malindi ambao walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata taarifa ya kisa hicho walibaini kuwa mwili wa marehemu ulikuwa na majeraha mengi na yaliyotokana na kuumwa na mbwa huyo. Uchunguzi wa tukio hilo la kusikitisha umeanzishwa huku mwili wa marehemu ukihamasishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha eneo hilo ukisubiri uchunguzi zaidi. Nayo korona inaweza kuisha mwaka huu. Huyo ni mkurugenzi mkuu wa WHO. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba korona inaweza kuisha mwisho wa mwaka huu iwapo nchi zote duniani zitachukua hatua kabambe za kukabiliana na maambukizi. Kiongozi huyo wa WHO alikuwa akizungumza katika kikao cha 150 cha shirika hilo la afya duniani cha kamati kuu kilichofanyika mjini Geneva. Akizungumza katika mkutano huo, Tedros alisema kuwa WHO inashirikiana na Inashirikiana katika ngazi za kikanda, kitaifa na kimataifa katika juhudi za kutokomeza ugonjwa wa COVID. Alisema kwamba shirika lake limekuwa likitoa rasilimali, mikakati na ujuzi wa kiufundi unaohitajika katika kudhibiti korona kwa nchi husika. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus alisisitiza haja ya kujifunza kutokana na korona na kubuni suluhu moja katika kukabiliana na hali ya mzozo zinapojitokeza. Naye kijana mweusi aliyefungwa kimakosa kwa kufananishwa na mshukiwa mzungu mzee. Kijana mweusi wa Nevada nchini Marekani alitumikia kifungo cha miaka 6 gerezani baada ya polisi kumfananisha kimakosa na mshukiwa mzungu mwenye jinsia sawa na lake ambaye ana umri mkubwa mara mbili ya umri wake mshtakiwa. Mashtaka yameeleza. Shane Lee Brown mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa mwezi Juni mwaka 2020 barabarani baada ya kushindwa kuonyesha kibali cha kuendesha gari, yani leseni. Polisi wa Las Vegas walipata kibali kilichoandikwa kwa jina lake, lakini kibali hicho kilikuwa ni kwa ajili ya Shane Neil Brown halisi, mwanaume wa makamo mzungu mwenye ndevu ya rinda. Mashtaka ya kesi iliyofunguliwa kuhusiana na tukio hilo. Hivyo kijana huyo hakushtakiwa na uhalifu na sasa amewasilisha kesi ya uharibifu uliosababishwa na kufungwa kwake bila kosa. Nayo Kenya yaondoa marufuku ya safari za ndege kutoka Dubai. Wasafiri kutoka Dubai wataruhusiwa kuingia Kenya kuanzia leo baada ya nchi hiyo kuondoa marufuku iliyokuwa imewekwa kwa ndege zote zinazoingia na abiria kutoka taifa hilo la Mashariki ya Kati wiki mbili zilizopita. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Kenya KCCA Gilbert Kibe aliliambia gazeti la Business Daily siku ya Jumatatu kwamba marufuku hiyo iliondolewa Jumatatu usiku wa manane na kutoa foleni kubwa kwa mamia ya wasafiri katika maeneo ya hayo mawili. Kenya ilikuwa imesimamisha safari zote za ndege za abiria zinazoingia na kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu UAE mnamo Januari tarehe 10 kulipiza kisasi dhidi ya hatua ya Dubai kupiga marufuku safari zote za ndege za abiria kutoka Kenya kwa madai ya vipimo bandia vya COVID-19. Hivyo marufuku hiyo hata hivyo haikuathiri safari za ndege za mizigo ambazo kwa kawaida husafirishwa kwa wachukuzi kama vile Kenya Airways KQ na shirika la ndege la Emirates toka UAE hadi Kenya. Hivyo Kenya itafanya NOTAM kuondoa kusimamishwa kwa safari za ndege kwenda na kutoka UAE kuanzia siku wa manane siku ya Jumatatu, Bwana Kibe alisema. Marufuku hiyo ilikuja siku chache baada ya UAE kuongeza muda wa marufuku ya safari za ndege nchini Kenya baada ya kubaini kuwa wasafiri kutoka Nairobi walipimwa na kukutwa na COVID-19 baada ya kuwasili katika taifa hilo la Mashariki ya Kati licha ya nyaraka zao kuonesha kuwa hawana maambukizi.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.